Mamlaka ya Udhibiti na Huduma za Nishati na Maji EWURA imetangaza kupungua kwa bei za bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa hii leo na EWURA, kupungua kwa bei hizo nchini kumetokana na bei kupungua katika soko la dunia mwezi Julai 2022 ikilinganishwa na bei za Juni mwaka huu. Bei za mafuta katika soko la ndani zimepungua sasa kati ya shilingi 271 kwa lita na shilingi 362 kwa lita moja kwa petroli na shilingi 430 kwa lita moja kwa mafuta ya taa ukilinganisha na bei zenye ruzuku za Agosti 2022. Hata hivyo, kwa mafuta ya dizeli ukiacha bei ya Tanga ambayo inashuka kwa shilingi 13 kwa lita, bei za Septemba 2022 zimeongezeka kwa shilingi 37 kwa lita moja na shilingi 86 kwa lita kwa Dar es Salaam na Mtwara ukilinganisha na bei zenye ruzuku za Agosti mwaka 2022. Ili kuendelea kupunguza madhara ya ongezeko la bei za diesel na pia kupunguza tofauti kati ya bei za petroli na diesel nchini, serikali imetoa tena ruzuku ya shilingi bilioni 65 ili kupunguza bei za mafuta za mwezi Septemba 2022. Bei hizi zitaanza kutumika kuanzia kesho Jumatano tarehe 7 ya Septemba 2022.
Bei za mafuta kuanzia kesho tarehe 7 mwezi wa 9 2020 zimepungua vizuri sana. Kwa maana ya kwamba kwa mafuta yanayoingilia Dar es Salaam petroli ilikuwa inauzwa shilingi 3410, sasa itauzwa 2969, na mafuta yaliyoingilia Tanga yalikuwa yanauzwa 3435, sasa yatauzwa shilingi 3033.